Leo hatuna mkutano mrefu sana, tuna mkutano mfupi wa kutangaza uchaguzi mkuu wa Yanga. Kama mnavyoelewa, mkutano uliopita tulikutana hapa tukaongea juu ya uchaguzi wa matawi. Tukimaliza uchaguzi wa matawi tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Lakini kwa mpaka sasa kuna matawi hayajakamilisha uchaguzi. Kwa hiyo kabla hatujakwenda huko, naomba kukava hii ya matawi kwanza. Nitaikava hii kwanza. Matawi yanatakiwa kufanya uchaguzi, yalitakiwa kufanya uchaguzi mpaka tarehe 30 mwezi huu, alafu yatuletee ripoti. Lakini mengi bado hayajafanya kutokana na sababu za hapa na pale. Kwa hiyo kupitia mkutano huu natangaza rasmi kwanza, tumeongeza wiki mbili, majuma mawili, wamalizie uchaguzi wao. Wakishamaliza kufanya uchaguzi, watuletee muktasari wa uchaguzi wakiambatanisha cheti cha tawi lao, muktasari wa uchaguzi na viongozi waliowachagua. Walete kwa CEO wa klabu, wasiniletee mimi kwenye WhatsApp yangu, walete kwa CEO ya klabuni. Lakini pia nawakumbusha matawi haya yanatakiwa kuchagua watu wafuatao. Yanatakiwa kuchagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti kwa mujibu wa ibara ya 62 ya klabu ya Yanga ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, mweka hazina na wajumbe wasiozidi 4. Halafu wachague wajumbe wawili tena watakaokuja kwenye mkutano mkuu. Huo ndio ufafanuzi. Naona kuna matawi yanachanganya kidogo. Kwa hiyo wachukue hilo. Baada ya hapo sasa naomba kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Ibara ya 28 ya Yanga inasema kamati ya utendaji itaundwa na rais, makamu wa rais, wajumbe watano watakaochaguliwa na mkutano mkuu na wengine wawili watakaoteuliwa na rais. Kwa hivyo leo natangaza uchaguzi wa rais, makamu wa rais na wajumbe watano watakaochaguliwa na mkutano mkuu. So wakati process inaendelea na matawi kule yamalizie uchaguzi. Sasa ratiba ya uchaguzi yenyewe ni kama ifuatavyo. Leo tarehe 3 tunatangaza uchaguzi na tutabandika kwenye mbao za matangazo. Kanuni husika ni 10.1 na 7 ya kanuni za uchaguzi wa wanachama wa TFF. Mchakato huu wa kubandika na kutangaza kwenye mbao utachukua siku mbili, kutoka leo tarehe 3 mpaka tarehe 4, leo na kesho. Activity namba 2 kutoka tarehe 5 mpaka 9 mwezi wa 6 mwaka 2022 samani, litakuwa ni zoezi la kuchukua fomu kwa mujibu wa kanuni 10.8. Kuchukua fomu ni zoezi la siku 5. Activity namba 3 tarehe 10 mpaka 11 tutakuwa na kikao cha mchujo wa awali cha wagombea na kuandika barua za kuwajulisha juu ya mchujo huo. Wahusika ni sisi kamati ya uchaguzi kwa mujibu wa kanuni 11.1, na hilo zoezi litakuwa kwa siku 2. Shughuli ya 4 tarehe 12 mwezi wa 6 tutachapisha orodha ya wagombea waliopita kwenye mchujo wa awali kwenye mbao za matangazo kwa mujibu wa kanuni 11.2, zoezi la siku moja. Tarehe 13 mpaka 15 mwezi wa 6 2022 ni kipindi cha kupokea pingamizi. Pingamizi zitapokelewa kwa muda wa siku 3 kwa mujibu wa kanuni ya 11.3 mpaka 4. Tarehe 16 mpaka 18 mwezi wa 6 mwaka 2022 tutapitia pingamizi zote na kufanya usaili kwa wagombea. Itakuwa ni kazi ya siku 3.
Activity namba 7, tarehe 19 mpaka 20 tutatangaza majina kwenye mbao za matangazo kwa watu walio au matokeo ya usaili yatatangazwa. Itakuwa ni siku mbili. Tarehe 21 mpaka tarehe 23 tunawaachia secretariat ya Yanga waone kama kuna watu wana issues za maadili na watazipeleka kwenye kamati ya maadili ya Yanga. Kwa siku hiyo ni kazi ya siku tatu kama ipo. Kama hamna basi tutaacha siku hizo tatu zikipita, tutaendelea tarehe 24 mpaka 26 kama wale watu ambao wamechujwa kwenye michujo yote ya awali na interview watakuwa wanataka kukata rufaa, watafanya hivyo kwa kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya TFF kwa mujibu wa kanuni ya 13(1), na muda huo wa rufaa ni siku tatu. Tarehe 27 mpaka 1 mwezi wa 7 2022 rufaa zitasikilizwa na kamati ya uchaguzi ya TFF, zitasikilizwa kwa muda wa siku 5 kama zitakuwepo. Hii ni kwa mujibu wa kanuni 13(2). Tarehe 2 mpaka 3 mwezi wa 7 2022 wagombea na kamati ya uchaguzi ya klabu yetu watajulishwa matokeo ya rufani hizo na kamati ya TFF kwa mujibu wa kanuni 13(1 mpaka 4. Hiyo ni activity ya siku mbili kwa mujibu wa kanuni. Tarehe 4 mwezi wa 7 2022 tutachapisha orodha ya mwisho ya wagombea kwenye mbao za matangazo kwa mujibu wa kanuni ya 14(1) na activity ya siku moja hiyo. Tarehe 5 mpaka 9 ni kipindi cha kampeni kwa wagombea kwa mujibu wa kanuni ya 14(3) na kampeni zitadumu kwa muda wa siku 5. Tarehe 10 mwezi wa 7 ni siku ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika kwa siku moja. Hiyo ndio kalenda ya matukio ya